Hivi sasa niko na wageni ambao tunazungumza kuhusiana na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu na niko na Bwana Alex Mkamba, yeye ni mratibu wa magonjwa ya kuambukiza kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Karibu sana Bwana Alex.
Asante.
Lakini vile vile niko na Romanus Mtunge, yeye ni naibu mkurugenzi wa PSI, yani Population Services International, lakini kwa hapa Tanzania. Karibu sana.
Asante sana.
Na niko nao hapa kama ambavyo nimekueleza, tunazungumza kuhusiana na huu mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Kama ambavyo utafahamu ni kwamba ugonjwa huu ni kama miezi miwili hivi sasa hivi, miwili mitatu toka umeripotiwa ugonjwa huu, na bado unaendelea kuenea na kuambukiza wananchi, na umeshasambaa katika baadhi ya mikoa ikiwemo Pwani na kule Morogoro umeripotiwa kuwepo kwa wagonjwa wa ugonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo basi mbona tuzungumze pia kuhusiana na swala hili. Labda kwa kwanza ungetueleza toka ulipoanza ugonjwa huu, uliporipotiwa kuwepo na katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile kuenea katika maeneo mengine, hali ikoje? Kasi ya maambukizi ikoje? Ama idadi ya wagonjwa ambao wameambukizwa na waliofariki mpaka hivi sasa?
Ndugu mtangazaji, nashukuru kwa leo kuweza kutoa habari kuhusu kipindupindu katika mkoa wa Dar es Salaam. Ni kwamba mkoa wa Dar es Salaam ulipata maambukizo ya kuwepo kwa ugonjwa wa kipindupindu kuanzia mwezi wa tarehe 15 mwezi ule wa 8, wagonjwa wakitokea katika manispaa ya Kinondoni katika kata ya Kimara. Baadaye ugonjwa uliweza kusambaa katika tarehe 18 ukahamia manispaa ya Ilala na tarehe 19 ukahamia manispaa ya Temeke. Lakini katika maeneo yote ambayo ugonjwa umeweza kujitokeza, manispaa ya Kinondoni ndio ugonjwa ambao umekuwa una wagonjwa wengi kuliko maeneo yote, kwa sababu ni kata 21 za manispaa ya Kinondoni ambazo zimekuwa na ugonjwa na kata 14 na zimekumbwa na ugonjwa katika manispaa ya Temeke na kata 18 katika manispaa ya Ilala. Na baada ya kulipuka ugonjwa huo tulifanya mambo mengi katika ngazi ya mkoa kwa ajili ya kuhatarisha wananchi kuhusu kulipuka kwa kipindupindu, kwa sababu kama unavyojua ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa ambao unaambukizwa na bakteria na bakteria wengi wana dawa, na kwa sababu ni ugonjwa wa bakteria, na maana ule ugonjwa tunasema unaambukizwa kwa kula au kunywa maji ambayo yamechafuliwa na vimelea vya Vibrio cholera. Kwa hiyo baada ya kula au kunywa, mfano umekunywa maji, hujachemsha maji, umeenda umekula vyakula hujui vimetengenezwa wapi, uchafuzi ni mkubwa, una hakika ukapata wale magonjwa ya kipindupindu ukaanza kuharisha. Kwa hiyo kuta kasi kubwa, kwa sababu ni wa asilimia kubwa tunategemea kula. Kwa ndio maana kulipokula, watu walipokula maji yaliyochafuliwa au chakula, ndipo mlipuko ulipoanza mkubwa, na baada ya mlipuko ule tuliweza kupata mpaka sasa hivi leo tuna wagonjwa ambao walioripotiwa katika manispaa ya Ilala walipotiwa wagonjwa 226 walikuwa kipindupindu, na Temeke walipotiwa wagonjwa 71 kwa kipindupindu, na Kinondoni ambayo imeripotiwa kulikuwa wagonjwa 623. Jana tulikuwa na wagonjwa new cases za wagonjwa kipindupindu walikuwa Kinondoni walikuwa ni 22 na Ilala walikuwa 30, Ilala walikuwa 22, Kinondoni 37 na Temeke walikuwa wagonjwa 6. Jumla ilikuwa na wagonjwa 65. Kasi ilivyoanza tofauti kidogo inaanza kupungua, kwa sababu tulikuwa na ripoti wagonjwa 80 mpaka 90 kwa siku. Kidogo inaanza kushuka ni kwa sababu baada ya kuona ugonjwa umelipuka, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Sadiki aliitisha kikao cha kazi. Akiwaita wakurugenzi wa manispaa, madaktari wa manispaa, DAWASCO na maafisa kutoka bonde la maji la Wami. Tulikaa na kupanga mikakati tufanye nini ili tuweze kupunguza ugonjwa wa kipindupindu. Moja, tukasema kwamba visima vyote vya mkoa wa Dar es Salaam, visima vifupi, visima virefu na maji ya DAWASCO yapimwe. Kwa hiyo zoezi la kwanza ilikuwa ni kupima maji yote ya visima, na Kinondoni walipima visima 36. Katika visima 36 walibaini visima 8 vilikuwa na Vibrio cholera na visima 13 vilikuwa na wasema E. coli, vilikuwa vimechafuliwa. Kwa hiyo wale tulivitibu. Kwa hiyo visima 18 tuliweza kuvitibu na vilivyobakia vilikuwa havina tatizo. Temeke walikuwa na visima 15, 36 walichukua sample. Katika hivyo visima 13 vilikuwa havina shida, Visima vingine 13, visima 6, visima viwili vilikuwa matatizo, visima vingine vilibakia vilikuwa tumevipima, tumeweka dawa tayari. Kadhalika Temeke walichukua sample 34, 24 na visima vitatu vilikuwa na matatizo. Kwa hivyo ambavyo vilikuwa na matatizo tulivifukia, na baada ya kufukia wakasema tutakapofukia vile visima ufanye nini? Tukaamua DAWASCO kutoka kwa jukumu DAWASCO kuweza kutoa maji katika yale maeneo ambayo tumefukia visima. DAWASCO aliamua kutoa maji, na tukasema ile maeneo ambayo yana mtandao wa maji ambayo ni kama Manzese, ambao Manzese ni kata Manzese Tandale, Manzese Tandale Kariakoo, Buguruni, Vingunguti na huko Kinondoni, Mwananyamala, Makumbusho, ni maeneo ambayo kipindupindu wagonjwa wanatoka wengi. Kwa sababu yale maeneo ambayo yana mtandao wa maji tuhakikishe kwamba maji yanatoa yanatolewa kwa wingi ili angalau kupunguza spidi ya watu kunywa maji ambayo sio salama. Kwa DAWASCO nao wakaweka maji yao, ilikuwa dawa zikawa ziko kwenye maji. Kwa hiyo ina maana tulitibu maji, na baada ya kutibu maji na tukawa tumekagua. Mfano Kinondoni uliweza kukagua kaya zaidi ya 5182 za kukagua kaya, na baada hapo tukapata msaada wa madawa. Walitupa WHO walitupa msaada wa madawa katoni 1000 za Waterguard pamoja na Lysol Bioso ambao walitupa katoni 100. Zile zote tuligawa katika manispaa. Kwa zile dawa zote zile Waterguard pamoja na Lysol ziliweza kutumika katika kudhibiti kipindupindu, kuwapa watu Waterguard, watumie Waterguard angalau tuweze kupunguza. Na kidogo ndio maana kidogo unaona data, ndio maana unaona kidogo kimeanza kushuka.
Shuka. Labda tukomee hapo, nitarudi tena kwako baadaye ili kuangalia mambo mengine. Labda mkurugenzi kutoka PSI, ninyi kama PSI mnaingia vipi sasa katika kuhusika moja kwa moja na ugonjwa huu wa kipindupindu?
Nashukuru sana kama alivyoeleza Alex, kwa kweli ugonjwa huu na ukitazama kwamba Dar es Salaam ni jiji na sifa ya jiji tunategemea liwe na usafi wa kutosha na watu wajilinde dhidi ya ugonjwa kama huu wa kipindupindu. Ugonjwa wa kipindupindu huwezi ukaushangaa sana unapotokea maeneo kama ya wakimbizi hivi. Wamekimbia kama ilivyotokea Kigoma kule, unasema watu hawana maandalizi, wamefika wanatumia maji machafu, watafanya nini, vyakula hawawezi kuviandaa vizuri. Sasa kwa Dar es Salaam kama jiji, nilikuwa naomba kwanza wenzangu tunaokaa Dar es Salaam tujitahidi na usafi.